Mwana wa uzima, ungesogea kwa sauti. Naamini kwamba uko live sahihi kwa ajili ya kuja kutazama nini kinaendelea katika ukurasa wa Nabii wa Ishara Tanzania, mtumishi wa Mungu uliyemzoea ambaye amejaa mafuta ya nguvu za Mungu katika neno lake lililojaa ufunuo na unabii ambao hautetereki wala haukosei unapotoka. Ni Nabii wa Ishara Tanzania moja kwa moja kutoka Tanga, moja kwa moja kutoka Tanga. Na juzi mmeshuhudia tulikuwa tunabatiza, na miongoni mwa tuliokuwa tunabatiza alikuwepo ni binti aliyekuwa anatumiwa katika masuala ya nguvu za giza, maana yake kalikuwa kachawi, na mliona kilichokuwa kinatokea hapa. Leo nimemaliza semina jana, leo Jumatatu katika ile semina kuna ambao wamekutana na Mungu na wamemkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi. Hawa wawili mnawaona, na huyu alikuwa ameshamkiri Yesu muda pale, bado alikuwa hajabatizwa. Sasa ninachokileta ni umuhimu wa ubatizo. Wale ambao mnajua kusoma, nenda katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari ule wa 13 mpaka 15, utasikia neno moja ambalo watu wengi wao hawajui hiyo siri. Nakupa siri kwa muda mfupi sana. Yesu akaenda ili abatizwe na Yohana pale Yordani kwenye maji mengi kama haya. Achana na ubatizo wa upotofu huo. Achana na hizo batizo za upotofu hizo ambazo zimepandikizwa kwenye masikio ya wajinga ya kwamba ubatizo ni ubatizo tu. Haiwezekani Yesu ambaye ndio ninamwamini awe amezamishwa, alafu nimwamini mtu mmoja, sijui mchungaji, sijui padre, sijui nani, sijui askofu, aniletee ubatizo wa maji ya vichwa, alafu niseme eti ni ule wa Yesu. Yaani shetani ndivyo anavyowahamisha watu kutoka kwa Yesu kuja kwenye kuzimu, nyie bila kujua. Nawaambia wote ambao hamjawahi kubatizwa, ubatizo wa maji mengi, mmekwenda mmeingizwa kwenye giza. Yaani hamna ujasiri wowote mbele ya Yesu kusema ninyi mmemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Yesu alisema hivi, kama mtu ananipenda mimi, ajivike nira yangu, ajifunze kwangu. Twajifunza nini kwake? Alibatizwa maji mengi. Kwanza tutabatizwa maji mengi kwa sababu tunamwamini Yesu, hatumwamini padre, hatumwamini askofu, hatumwamini nabii huyo, hatumwamini mchungaji huyo. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye akili timamu kama zangu hawezi kukubali kudanganywa kwa ubatizo ambao sio ule wa Yesu, alafu akaambiwa eti ubatizo ni ubatizo tu. Umepotezwa. Cha kwanza, wote mmepotea ambao hamna ubatizo sahihi wa maji mengi, mmepotea. Msilete fundisho lolote linalosema habari ya kwamba mwizi msalabani mbona kubatizwa. Alibatizwa. Ubatizo maana yake ni kufa pamoja na Kristo kwa kuzamishwa na kuzikwa pamoja naye. Unapoibuliwa maana yake umefufuka pamoja naye. Twende kwa mwizi msalabani. Mwizi msalabani alikufa kihalisia pamoja na Kristo, maana alimwamini Kristo akiwa msalabani na walikwenda kuzikwa wote. Na kwa sababu hiyo alipofufuka Yesu walifufuka wote. Ndio maana maandiko yanasema kulitokea watu waliokufa zamani, baada ya Yesu kufa walifufuka. Kwa hiyo mwizi msalabani yeye alibatizwa ubatizo wa ilikuwa imekata.
Imerudi lakini.
Naomba ulinde hapo kwamba iwepo hewani. Najaribu kuzungumzia huyu ni mtu ambaye alikuwa hajabatizwa lakini ameshaokoka muda mrefu. Kwa nini amedai ubatizo? Baada ya kuelewa fundisho la ubatizo kwenye Biblia katika kitabu cha Warumi sura ile ya 6 mstari wa 5, wa 3 mpaka wa 5. Hamjui ya kwamba ninyi mliobatizwa katika Kristo, yani mliobatizwa ubatizo wa Yesu wa kuzamishwa, mlizikwa pamoja naye, mkafufuka pamoja naye, ili kama yeye alivyofufuka na nyinyi mnakuwa mmefufuka, mnaenenda katika uzima wake yeye. Kwa hiyo wote ambao hamjabatizwa ubatizo sahihi wa Yesu, kwanza kabisa mnalogwa kama kawaida, mtapigwa na mashetani kama kawaida. Ndio maana watu wa namna hiyo wanakumbwaga hata na mapepo. Sijakuwa na mshirika yoyote ambaye nimeshawahi kumbatiza ambaye yuko kanisani alafu akawa na mapepo tena ama akalogwa tena. Sijawahi kuona. Haiwezekani una kasoro katika maelekezo ya kiimani ya Yesu afu ulogwe. Hamna hicho kitu. Mnalogwa na mnapigika na mapepo kwa sababu mmekataa kutekeleza maagizo muhimu. Mmekataa kutekeleza maagizo muhimu ya wokovu ambayo ni kuamini na kubatizwa. Na ubatizo ni huu ulio sahihi. Leo ni mara ya pili na kwenda kubatiza watu hawa, na Niwaambie, ubatizo kama jinsi ambavyo wengi wanafahamu, wasomi waliosoma kama mimi, maana yake ni kuzikwa. Neno la asili wanasema baptizo ama baptismo kwenye neno la asili ya Kiyunani, ambalo maana yake ni kuzika, ni kuzika utu wa kale na kufufua upya. Swali, wawezaje kuzikwa kwenye maji ya kwenye kikombe? Yaani maji ya kwenye kikombe yanawezaje kumfunika mtu mzima huyo akazikwa kabisa? Ndio maana mtu yoyote ambaye ana ubatizo wa kawaida wa kikombe ama bakuli lazima anuke dhambi na uovu na mashetani. Ni kama manzi ya chooni, lazima yamgande huyo, lazima alogwe, kwa sababu hana vazi lililoagizwa na Yesu la kutimiza haki yote. Katika Mathayo 3:15, 3 mpaka 15, Mathayo 3:13 mpaka 15, Yesu wakati anataka abatizwe, Yohana akasema nataka nibatizwe na wewe, mbona wajani kwangu mimi? Akasema we kubali hivi leo, nawe nakwambia ambao hujabatizwa batizwa maji mengi, kubali hivi leo. Yesu akasema maana ndivyo inavyopasa watu watimize haki yote. Sasa hujatimiza haki yote alafu mshinde shetani. Shetani unamtisha na nini wewe? Hujatimiza haki yote. Hawa wameelewa, huyu ameelewa na amekuwepo kanisani pale kwa muda fulani, sasa ameelewa, amekubali kubatizwa. Na hawa wamekubali mapema sana baada ya kupata shauri, wamekubali. Huyu hapa alikuwa anatumikishwa kwenye uganga, alikuwa mwaguzi huyu mnaomuona hapa. Nafikiri kwenye video ya ushuhuda mlisikia. Huyu leo tabatiza hapa, shetani kapoteza mganga. Alifanikiwa kushika wachawi mara mbili wakati huo anatumikishwa. Yaani live live mchawi anamkamata, watu hawaoni, yeye anamuona anamkamata mchawi akiwa na wanga, na ikawa vita kubwa sana kwake. Nafikiri kwenye shuhuda, kwenye video ya shuhuda mtaona. Mkiangalia video ya shuhuda ambayo imepita jana na juzi, mtaona ya kwamba huyu alikuwa anashuhudia pale na amefunguliwa pale mapepo mengi sana. Kwa sababu hiyo niwaambie, leo wamekuja kubatizwa. Mimi Nabii wa Ishara Tanzania nimeuita na nimeufahamu ubatizo wa Yesu kama zindiko, na wala si tendo la kumuingiza mtu kwenye dini. No, ni zindiko la kumficha mtu ambaye, yani kumficha mtu ndani ya Yesu. Ni zindiko la kuteketeza, ni zindiko la kuteketeza mambo ya kale ya mtu na kumfufua mtu mpya. Ni zindiko kweli, na ndio maana mtu aliyebatizwa akiibuka, mashetani wanamtambua yule aliyekuwa hajabatizwa. Huyu aliyebatizwa huwa hawamtambui, na wakija wanajaribu kumtafuta, wakimwangalia kwa kuwa ameungana na Kristo kwa njia ya ubatizo, wakimwangalia hivi, kuna mapepo fulani yamezungumza kitu cha ajabu sana. Wakamwambia binti moja ambaye amepokea Yesu pale, wakamwambia hivi, sawa, nafikiri mlisikia kwenye shuhuda pale, yule binti yule anasema walipokuja wale wachawi wakasema, siku hizi naona umekuwa mwanamme na kati ni wa kike. Kwa nini? Ni kweli, kwa sababu walivyokwenda kuongea naye walikuwa wanajua huyu si yule mtoto wetu wa kike, lakini mbona tunamuona amevaa mwili wa kiume, yani mwili wa Yesu. Mwili wa nani? Wa Yesu. Kwa sababu hiyo wanaobatizwa kweli kweli wakitoka huwa wamemvaa Yesu kweli kweli. Ndio maana hawatishwi na wachawi. Hawa nimeshawaambia fundisho lao kwamba kuanzia leo wachawi ni wadogo zenu. Hawana uwezo wa kuwaua, hawana uwezo wa kuwateka, hawana uwezo wa kuwaloga, yani ni vinyamkela vyenu. Kwa nini? Mmetimiza haki yote. Mpiganaji wenu atakuwa ni Yesu kwa sababu mmetimiza haki yote. Hujatimiza haki yote, shetani lazima aje aseme, wewe unamtetea huyu kama nani? Kwanza hajakubali ubatizo wako. Na maandiko yanasema shetani ni mshtaki wa watu. Shetani anawashtaki watu. Kwa hiyo watu wasipokaa kwenye neno la Mungu kama hili ambalo limeagizwa na watu wabatizwa hawataki, lazima utandikwe tu na shetani kama kawaida. Wachawi wana mazindiko yao, wanawazindikaga watu kwa kuwafukia chini, zindiko la mchanga. Yaani wanawazika kwenye makaburi kabisa. Yaani wakitoka kule eti wasilogeke. Kwa nini? Wamegundua kwamba mtu aliyekufa halogeki. Na hawa kwa sababu wanakwenda kufanya tendo la kufa na kufufuka, wakifufuka hawafi tena, wanakuwa na uzima wa milele. Yaani huku watakufa, lakini wao kama wao wenye akili zao na fahamu zao hazifi milele. Watakuwa tu wanahama kwenye mwili kwenda kwenye uzima wa milele na Yesu. Ndio baada ya ubatizo kinachotokea.
Ole wenu hamjabatizwa bado, mtanikumbuka. Mtanikumbuka. Mapepo atawaburuza kama kawaida, na mnaposikia sauti mkadai kubatizwa wote ambao mjabatizwa. Haiwezekani umeshamkiri Yesu unakataje kubatizwa wewe kama si mapepo? Na ukitaka ujue mapepo yanajua ubatizo ni nini, angalia ile video aliyebatizwa juzi, jinsi alivyompelekesha hapa yule binti. Yule binti ndio aliyeitwa mwanamume. Mapepo yakamwambia umekuwa mwanamume siku hizi. Yalisumbua sana, hataki akabatizwa. Huyu mwenyewe tuko ndani ya gari, si alileta shida. Yakasema mwanipeleka wapi? Yanajua maana ya ubatizo mashetani. Maana yake yana akili. Yesu alisema yana akili kuliko watu wa kawaida. Yanajua kila kitu alichoagiza Yesu ni sheria, haitakiwi kupingwa. Ubatizo wa maji mengi ni mengi. Huyo tapeli ile kutapeli ya kubatiza maji machache, utakwenda naye akujibie mbele za Mungu, ulifundishwa na nani? Kitu kidogo namna hii kwanza kubatizwa tu unabishana nacho mpaka unakufa kwenye dhambi. Unakufa kwenye dhambi ya ubishi. Usiwe mjinga wa kushikwa na shetani namna hiyo na kwenda kubatiza watu, na wote tuseme amina.
Amen.
Twende kwa ajili ya ubatizo.
Panga nikutoe namba.
Unaendelea kuchukua.
Sasa kikiingia kile kidude cha kijani kile ambayo inakuwa kama vile ni mtandao yani.
Naomba wazungumze watu wangu muda mfupi sana. Wape neno pale kama unawaelekeza. Ah, kumbe wewe usiingie. Hello. Ndio. Haya, ngoja niwapigie aje mara moja. Utamkuta kwenye kibreti geti karibu na benki hapo. Haya. Kama mnavyoona wameshajiandaa kwa ajili ya ubatizo. Tuko katika bahari ya pwani ya Tanga. Haya, niokoe bana mara moja jamaa wasije wakakimbia hawa. Haya, uko tayari kwenda kile kibreti pale karibu na benki? Naomba unaposema uondoke kwa sababu hawa jamaa hawakaribu kuingia. Malizana nao kweli nitakutumia namba. Nitakutumia namba yao hapo. Wamejiandaa tayari, wanawali wa Yesu tayari kwa ajili ya kuzaliwa mara ya pili kama mnavyoona. Nimeshakutumia namba utaiona, ukifika tumpigie hapa mara moja. Maana yuko hapo hapo. Maliza niambie nikutumie nani yako. Tayari nipo kikazi hapa. Nipo kikazi. Sasa hatuendi mbali sana.
Mtakatifu na ubatizo uliotukuka. Baada ya Yesu kubatizwa, maandiko yanasema mbingu zilifunuka, ndio zikatangaza huyu ni mwanangu mpendwa. Kabla hujabatizwa, mbingu haziwezi kufunguka na kutangaza kwamba wewe ni mwana wa Mungu mpendwa. Ndio maana maandiko hayako bure. Imeandikwa katika Mathayo 13 mstari 13 mpaka 15 ya kwamba alipopanda kutoka kwenye maji kwenda kule nchi kavu, mbingu zikafunguka, Roho wa Mungu akamkubali Yesu, akaja juu yake. Kumbuka Yesu ni mwana wa Mungu kabla, lakini hakusemwa popote kuwa ni mwana wa Mungu mpaka alipobatizwa. Na wewe hutakuwa mwana wa Mungu mkamilifu mpaka utakapobatizwa. Nawaambieni, mtaamini haya ninayowaambia. Naweza kukaa chini. Unaweza kuogopa?
Daweshi.
Usiogope wewe.
Daweshi, usiogope.
Maria, umemkubali Yesu kwa moyo wako mwenyewe na kumkiri kwa kinywa chako ama kwa kulazimishwa?
Usiogope.
Useme. Useme sikubatize. Eh?
Zamani.
Kama kwa. Kwa hiyo umekubali mwenyewe.
Fundi gari Meru.
Eh?
Fundi gari si Meru.
Sawa. Kama nikiwezekana tuje na inywani. Hapo maelekezo. Oh, kwa sababu umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, hivi leo nakubatiza Maria kuwa mtoto mpya wa Mungu, nikiyazika mambo yote ya kale, nazika laana zote za ukoo, laana za kabila lako, dhambi zote ambazo ulikuwa nazo, hatia zote na kila aina ya hukumu zake ndani ya kaburi hili la mfano, ukiunganishwa pamoja na Kristo, nami nakubatiza katika jina la Baba kama alivyoagiza Yesu, na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu nakubatiza.
Amen. Haja uoga. Kuwa jasiri kama simba, uoga.
Ndio hii hapa. Haya.
Njoo mwingine.
Daweshi.
Haja ya moyo wako si ndio hiyo?
Baba inaita sasa nimwambiaje?
Pokea, pokea.
Tayari.
Msikize, mwambie nimwambiaje? Maana yuko na kazi hapa.
Na asema anawapigia iendi yuko benki.
Hiyo namba niliyowapa apige.
Asema hiyo namba hiyo aliyotoa upige. Asema iendi.
Ni shida sasa hapo nataka kuchanganya sasa.
Utalaona sana.
Yaani ni shida sana. Ni kazi. Shida sana. Sio hii namba, sio. Hii namba sio. Hii ni pepo nataka nizuie sisi nani pale. Unaona?
Daweshi. Mwoga maji.
Haja ya moyo wako tena imekuwaje hofu?
Atetemeka Daweshi. Siogope, ni mara moja tu bwana. Kwa.
Mwambie namba ni hiyo ya pili hapo, imeishia 30.
Umeshamtumia.
Toa hapo kutoka nyumbani. Maana inaonekana maji yanarudi. Na wewe toka huko kabisa.
Haja yanarudi.
Maria, umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako kwa hiari yako mwenyewe ama kwa kulazimishwa? Umekubali kuungana naye kuanzia leo na kupokea baraka zake zote na kuondoka kwenye laana? Basi kwa sababu hiyo, kwa mamlaka niliyopewa na kuunganisha pamoja na Kristo Yesu milele na Roho Mtakatifu wake akawe mtawala wa maisha yako, nami kwa jina la Yesu na kwenda kuzika Laana zote za ukoo, kabila na zote za asili, kwa agano hili la ubatizo na kwenda kuzika kila aina ya hukumu na dhambi na hatia kama neno la Mungu lilivyosema, kwa jina la Yesu, nami nakuleta kukufufua pamoja na Kristo kama ilivyoagizwa katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo nami nakwenda kukubatiza.
Halo.
Basi kwa sababu hiyo
Anasema namba ya pili ni hiyo 30 hiyo yenyewe.
nami nakubatiza, nami nakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu pokea uzima wa milele.
Amen.
Haleluya. Amen.
Na Maria alikuwa ogopa kweli. Ambaye pia aseme ashindwe.
Maria alikuwa hofu.
Unajua kuchezea chezea maji. Eh?
Ya sita, umemkubali Yesu mwenyewe ama kwa kulazimishwa na mtu? Umekubali kumtumikia Yesu na kumtumikia yeye maisha yako yote hata utakapokutana naye katika uzima wa milele. Umekubali mwenyewe Yesu na kumpokea na kwamba uko tayari kuungana naye, nami nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na uzima wa milele. Amen.
Amen.
Automatically.
Amen.
Mashetani yamekimbia haraka kabla bado.
Amina. Amen.
Naona kitu kingine. Naona kitu kingine. Naona kitu kingine.
Hapana.
Yaani ni hivi.
Mm.
Kabla sija kwenda kuingiza kumbatiza, nilipotamka sasa nataka nibatize, pepo likachomoka kuelekea kuzimu. Kwa hiyo likadondosha mwili kwenye maji uzikwe. Kwa hiyo nikamalizia tu, alafu nikamuinua, alafu
Amen.
Nikashangaa mbona kama hajapelekwa amenani.
limeondoka tayari. Haleluya!
Amen.
Automatically. Yaani mpaka nimeshangaa leo.
Amen.
Kama mlivyoona hapo, huyo wa mwisho ambaye alikuwa mganga wa kienyeji, naona yale majamaa yameona hapana, hatuwezi kuvumilia nguvu hii. Yaani yamemchomoka pale pale kabla sijamzamisha.
Yeah.
Yaani kabla sijamwambia akae chini. Yaani tayari yamelipuka, yamekimbia. Mungu awabariki sana kwa kushiriki tukio la ubatizo pamoja na Nabii wa Ishara Tanzania, iwe kumbukumbu. Na wote ambao mna tabia kusema nabii mbona hahubiri wokovu, fungeni vinywa. Siku zote unabii ninaotoa ni kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu, na hawa ndio ushuhuda wa kwamba wanaokoka watu kwa jina la Yesu. Mbarikiwe na bye, tutaungana tena wakati mwingine. Angalia bahari yetu ilivyokuwa nzuri ya Tanga kama Bwana alivyokujalia.
Amen.